You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place.
Mpendwa, na kusalimu salamu za jioni. Hujambo? Ninao matumaini ya kwamba umekuwa na siku njema na ya kwamba Bwana amekulinda katika mambo yote ambayo umekuwa ukifanya siku ya leo, na ninataka tu nikuletee habari kwa ufupi, maana maisha tunayoyaishi tunahitaji mwongozo, na hasa mwongozo wa Mungu, kwa sababu wakati mwingine kuna wakati tunafika pahali tunashindwa na kudhibiti mambo na mambo yanakuwa ni magumu sana, na wakati mwingine unajikuta ya kwamba hauna amani kwa sababu ya vile mambo yanavyoenenda. Nataka nikuletee habari juu ya ushindi juu ya mwili. Mwili wakati mwingine unaleta changamoto kwa watu wengi, na unajikuta ya kwamba unafanya mambo ambayo wakati mwingine ukimaliza unajiuliza sasa kumekuwaje? Nimefanya makosa? Au pengine watu wanaweza ukasirika, ujikuta ya kwamba mkono ilitetemeka, ukakuta kwamba umepiga mtu mwingine, na alafu unaanza kujiuliza, maana mambo ya mwili ni magumu sana. Na kwa hivyo nataka tusome pamoja katika Warumi mlango wa 7, nisome mistari mitatu. Mlango wa 7 mstari wa 14, 15 na 16. Nisimame hapo ili tuweze kuzungumza mambo machache, kwa sababu inafaa ili tuweze kujua jinsi ya kudhibiti mwili wetu, maana una matatizo na una mambo ambayo ni magumu. Biblia inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Huyu ni Paulo anayezungumza maneno haya, na Paulo amekuwa ni mtu wa maneno mazuri na ya kujenga, na amefika hapo akiwaandikia Warumi, na anasema hivyo ambavyo tumesoma, na anasema ya kwamba torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Mimi na wewe pia ni watu wa mwilini ambao waliuzwa au waliingizwa chini ya dhambi kwa sababu ya ule mwili. Na anasema nifanyalo, anasema sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi. Na kwa hivyo ana taabu kwa sababu anataka kufanya hivi, lakini anajikuta ya kwamba hatendi. Na anasema lile ambalo analichukia ndilo analolitenda. Jambo hili linamfanya Paulo hata mimi anifanye nijiulize maswali, maana wakati mwingine kuna zamani ambazo niligundua ya kwamba kuna mambo ambayo nilitaka nifanye, lakini najikuta ya kwamba siyafanyi vile navyoyataka, ya kwamba nimeenda na nimepungukiwa na kuyatimiza vizuri. Na hivyo hivyo, maana hakuna malaika katika dunia hii, Hasa wanadamu, zote ni wanadamu. Na kwa hivyo unaweza kuwa hata wewe umeingia katika taabu kama hiyo, kama ambayo Paulo aliiona na akasema ya kwamba hii imekuwa ni mbaya, maana ninatenda mambo ambayo mimi siyataki na ambayo sijapanga kuyafanya. Mstari wake wa 18 wa Rumi pale inasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda nililo jema sipati. 19 inasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Nataka nisimame hapo mara tena, maana mazungumzo hayo ma Paulo ni mazuri sana na anatupatia changamoto kwa sababu ya maisha yetu, maana wakati mwingine tumepitia mambo kama watu binafsi na unajikuta ya kwamba unarudi, unaenda, unaketi na unaanza kujuta. Unasema, sasa mimi nimezungumza nini? Sasa mimi nimewaambia nini? Sasa mimi nimekosana na wao kwa nini? Sasa mimi mbona tumepigana na hawa watu? Iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa mwili, mbona tumefanya hivyo na hawa watu? Maana mambo ambayo wewe umenuia na umepanga na unataka kufanya, yale mambo unajikuta hauwezi ukayafanya. Lakini unajikuta ya kwamba umeingia kwa mtego fulani na unakuta kwamba unakusumbua. 21 nasema, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo njema, lipo lililo baya, na lazima ugundue. 22 nasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Na mwishowe Paulo anasema hivi, mstari wa 24, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Paulo anasema nini? Ya kwamba mwili huu unaweza kukuongoza na ukuingize katika mambo ambayo si mazuri, na mwishowe ni inakupeleka kwenye mauti. Na mauti haya anayezungumzia Paulo ni mauti ya mwili, ni mauti ya kutenganishwa na Mungu milele. Na mauti hayo ndiyo Paulo anaogopa sana, maana mauti ya mwili sio shida kubwa sana, lakini mauti haya ya pili ambao ni kutenganishwa na Mungu ni mabaya zaidi. Na anauliza, je, ni nani atakaye niokoa na mwili huu? Na anasema mwili wa mauti, maana mwili huu unaonekana unanipeleka vibaya. Mpendwa, ninapozungumza hivyo, unaweza kuwa pia wewe unauliza kama Paulo, sasa ni nini inaendelea vibaya kwangu? Ninaamua nitafanya hivi, najikuta nimefanya hivi. Na maisha haya huwa yanasumbua watu, ya kwamba hawana amani, hawana furaha, wanafanya mambo, wanaanza kulia, wanauliza nifanye nini? Unakuta ya kwamba hata maombi yake si maombi ambayo yana furaha, lakini ni maombi ya kilio. Wakati mwingine ninajaribu sana kujizuia nisifikirie mbona nani anaomba na analia sana, ni nini imeenda vibaya? Kwani ni nini amekosa? Au amekosea Mungu, au amejikosea, au amekosea mtu? Maana maombi yake wakati wote ni kilio, ni kilio, na hana nafasi ya kumshukuru na kumfurahia Mungu, na huko akiendelea kuomba ya kwamba anaweza hata kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, bali ni kilio, ni kilio, ni kilio, mpaka inakuwa unashindwa ni nini mbaya. Kwa sababu wakati mwingine watu wanafungika na wanashindwa wafanye nini. Lakini nataka niseme hivi, Paulo alikuwa mtu ambaye alijua anaamini nani. Alijua Mungu ambaye ameamini. Alijua Kristo ambaye ameamini. Maana walikutana.
Wakati alipokuwa amepata barua kwenda kuua watu, na wakakutana akiwa njiani, na akaangushwa, na akaambiwa Paulo, amana aliuliza, ni nani wewe Bwana? Akaambiwa ni mimi Yesu ambaye unasumbua. Najaribu kukumbuka maneno hayo, maana ningetaka kuyasema vile yalivyo, lakini kiini chake ni kwamba alikuwa anamsumbua Yesu, maana alipokuwa akisumbua hawa na kwenda kuwaua, alikuwa anafanya vibaya. Na basi akaambiwa, unachofanya ni kama kupiga teke kitu ambacho kinaweza kukuchoma mguu, kitu ambacho kinaweza kuharibu. Ninajua tunajua habari ya spear inaitwa ile watu wanaenda kuwinda wanyama nayo, ya kwamba hiyo ukipiga teke utajiumiza sana. Na kwa hivyo Paulo aliambiwa kile unachofanya ni kama kupiga hiyo na mguu wako upige teke kama mpira. Na kwa hivyo yeye hapa wa Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 12 analeta ushuhuda wake. Anasema hivi: kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari. Maana yake haoni aibu, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Ninamjua. Na mimi ningetamani hata niseme hivyo, na ningetamani hata wewe useme hivyo. Maana Paulo akifanya mambo mabaya namna hiyo, Yesu alimtahadharisha, wewe ni kama kupiga mkuki teke. Hauwezi kupiga mkuki teke, utajiumiza sana. Unapeza kupiga mkuki teke, badala ya usikie kama umepiga, uione imepitia mguu pande hii nyingine, uione pande hii imepita through. Lakini Paulo alipoambiwa hivyo, aliamua ya kwamba atamtafuta Mungu ili aweze kumuokoa na mambo haya ambayo alikuwa anafanya, maana ilimbidi akubali. Wakorintho wa pili mlango wa 12 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Si kwa sababu ya ushuhuda wake ule, lakini ushuhuda ule ambao Paulo alienda mbingu ya tatu. Na alipoenda kule aliona mambo mengi makubwa, na Paulo alitaka sana hata kushuhudia. Maana unasikia ushuhuda hapa wake anasema nini? Namjua ninayemwamini. Karibu atuambie, na najua pale tulikutania na kila alinifanyia nakijua. Lakini hapa anasema pamoja na hiyo, anasema angetaka kujisifu, lakini pia haingekuwa kwamba alikuwa na ujinga au upumbavu. Lakini mstari wa 7 inasema pale Wakorintho tumesoma Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 unasema, na makusudi nisipate kujifuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafuno hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipinge nisije nikajifuna kupita kiasi. Paulo mwili aliona unaweza kufanya kazi. Na sijui kama wewe mpendwa umetambua wakati ambao mwili unataka kujiinua na kufanya kazi yake, ya kwamba unaweza kuanza kujifuna, na watu wamejifuna wakati mwingine wanauliza, yani unafikiri mimi ni nini? Yani unioni au unijui? Au anaanza kuahidi wengine utanijua, maana anasikia kujifuna na kudhihirisha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu na ni mwenye uweza. Na Paulo hapa anasema mstari wa 7, na makusudi nisipate kujifuna kupita kiasi, anasema nalipewa mwiba katika mwili, ule mwili ambao anasema nani atakayeniokoa na huu mwili jameni? Ole wangu, mwili wa mauti huu utanipeleka vibaya. Na kwa hivyo mwili unataka kujiinua, na akasema ya kwamba alipewa mwiba ili umdunge asiweze.
Na mstari wa 8 anasema, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, ambacho kilikuwa kimemdunga, ambacho si kudunga kwa mwili, lakini na hakika katika moyo wake na katika mawazo yake na katika maisha yake, Paulo alikuwa amedungwa na kitu ili ya kwamba asiweze kujiinua, kujisifu, maana mwili huu yeye anashuhudia na kusema, nani ole wangu, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Na jioni ya leo mpendwa, pengine wewe unasema kama Paulo, pengine unasema kama vile maandiko yanavyosema. Na alipoendelea na kuomba, maana amesema ya kwamba mara tatu alienda kumsihi Mungu ili aweze kumuondolea jambo hili ambalo limemdunga katika maisha. Mstari wa 9 ambao ninapenda sana na ambao watu wengi wanapenda sana, wanaruka hapo mara moja, wanasema wanaongea juu ya neema, lakini wacha nisome mstari huu wa 9. Wanasema, naye akaniambia, maana aliomba mara tatu, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Paulo ameamua ya kwamba maana ule mwiba alidungwa, mwiba alao ambao ulimkanyanga asiweze kuenda mbele na hali ya kujisifu, asipatie mwili wake nafasi ya kujisifu. Sasa ameambiwa Paulo, kaa na hiyo ili ya kwamba usijaribu kufanya unachotaka kufanya. Na kwa hivyo mwili huu mpendwa, una mambo ambayo wakati mwingine ni maofu, yanatusumbua. Na Paulo hapa analia, anasema angetamani ya kwamba aweze kuokolewa na mwili huu. Luka Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari wake wa 50 unatuambia kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Maana kama umeingia katika mambo kama hayo, unasikitika kwa sababu ya mambo ambayo umepitia, wewe umeamua ukayafanya na hakupatii amani. Kama kuna jambo lililo nzuri katika dunia hii, ni kuwa na urafiki na Mungu, ni kuwa na amani na Mungu. Haijalishi watu watasema nini, lakini uwe na amani na Mungu, maana yeye ni mtetezi wetu, yeye anatulinda, anajua anachoweza kutufanyia. Nataka nisome mstari huo ili nikuhimize, maana unaweza kuwa uko katika matatizo, uko umekwama kiasi na unashindwa utafanya nini, kama Paulo. Inasema, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Wewe kama unamcha Mungu, ahadi ni hii ya kwamba rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, alivyowatendea wale waliomwamini kutoka huko mbele kabla hujazaliwa. Ni vizazi nyingi sana, lakini hao wote ambao walimwamini hawakupungukiwa na hiyo neema na hizo rehema, maana zinadumu milele. 51. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Hivyo ni kusema nini? Anakuachilia ya kwamba wewe kwa sababu umeamua kuenda kivyako unavyoona ni vizuri, anakuachilia ili ugonge mawe. Lakini jioni ya leo, maana ni mwenye rehema, jioni hii fanya uamuzi na useme, wewe mwili, mimi mambo yako sitaki. Na waanze kulia kama Paulo, nani atakayeniokoa na huu mwili? Na wewe unajua Paulo wakati huo akiuliza hiyo ni kwa sababu alikuwa amefinyiliwa. Nataka nisome Warumi mlango wa 8 mstari wa 5, anasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Na kwa hivyo nataka nikusihi jioni ya leo uanze kufikiri mambo ya roho, maana mwili unakupeleka mautini, lakini roho anakupeleka kwenye uzima, tena uzima wa milele.
Na saa hii ukiishi, neno lake linatuambia kwamba yeye hutupatia uzima, tena uzima tele. Na kwa hivyo uzima leo utaishi uzima tele, na baadaye utapata uzima wa milele. Wakati mwingine unahitaji kujiita mkutano. Ujiambie, wewe nafsi yangu kuja hapa, wewe mwili wangu kuja hapa. Roho apate nafasi ili aweze kuzungumza, maana roho yeye ana uhusiano na Mungu. Yuko karibu sana na Mungu. Roho apate nafasi ili muweze kuwasiliana. Na Daudi alijizungumzia. Zaburi 43 na mstari wake wa 5, neno lasema hivi: nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kwa hivyo uzungumze na moyo wako, ueleze utafanya nini. Yesu alikuwa anafanya hivyo, anaenda kando, anajizungumzia, anazungumzia Mungu Baba yake, na anaenda na wanafunzi na anawasihi, chukua nafasi hata wewe ili uweze kuzungumza na huyu Mungu, ili uweze kuzungumza na moyo wako, uzungumze na mwili wako, uzungumze na nafsi yako. Maana Biblia inasema hivi, kila nafsi itendayo dhambi. Maana hapo ndio kwenye hekima ya mtu. Kwa nafsi, hekima na mipango nyingi sana inatokelezea pale, na ikitokelezea basi, ikiwa ni nzuri na inakubalika na moyo, inaingia kwa moyo na inakaa hapo, na kama si nzuri basi inatupwa na inaenda. Na kwa hivyo Mungu akitupatia hekima, tunaweza kuchagua yaliyo mema na tuyaweke katika mioyo yetu, na yale ambayo si mema tuyatupe, na tutajua tu, maana Biblia inasema ya kwamba kutoka kilindini cha moyo wa mtu utayasikia yaliyo pale kupitia kwa kinywa chake. Atazungumza tu na utazungumza tu na itajulikana. Kwa hivyo mstari wa 8 wa pale Warumi ambao tumesoma unasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ninataka nikusihi jioni ya leo usifuate mwili, maana hauwezi ukampendeza Mungu. Lakini ukifuata roho, na hii ili kaende kwa roho, hakikisha ya kwamba umeitafakari. Na ndiposa tunaambiwa tunaposoma neno la Bwana, ukitaka kuendelea vizuri, isome, itafakari, ili kaweze kuingia katika moyo wako. Moyo, Mungu aliandika zile sheria kwenye ile mawe. Lakini hivi leo ukisoma sheria za Bwana, na utaandika na hata kwa karatasi au pahali popote, na uandike kwa moyo wako, hapo itaweza kukusaidia, maana moyo wako hautasahau, hautapoteza. Unaweka hapo, na hata nafsi ikitaka kufikiria, ikitaka kufanya mambo, ikitaka kuamua, moyo unasema hapana, maana moyo una macho mazuri sana. Nataka nikusomee Zaburi mlango wa 6 na mstari wake wa 4. Biblia inasema, Bwana urudi, Bwana urudi uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Hiki Kiswahili cha zamani kidogo, lakini wacha nifafanue kidogo. Kinasema hivi ya kwamba Bwana njoo uniondoe, uniondolee na uje uniokoe. Hivyo ndio anasema ya kwamba hurudi uniopoe, uniondoe, unitoe pale. Na kwa hivyo mtu mwema lazima adhibiti moyo wake, lazima adhibiti mwili wake, lazima adhibiti nafsi yake. Daudi alisema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Alikuwa akiomba katika Zaburi mlango wa 19 mstari wa 14. Anaomba apate kibali. Na hivi leo kama wewe utapata kibali mpendwa, ni kwa sababu utamfanya hivi, utajiita mkutano na uzungumze na moyo wako. Na uzungumze na si moyo wako, lakini uzungumze Na mwili wako, maana tunaongea juu ya mwili, ushindi juu ya mwili, uzungumzie huo mwili. Kuna mtu ambaye alisikia ya kwamba ameumia sana kama Paulo, na kama pengine wewe jioni ya leo. Nataka nikusomee mambo haya, maana Paulo alitafuta njia na Daudi alitafuta njia na huyu mtu alitafuta njia, na wewe unaweza kutafuta njia. Hebu nikusomee hii barua, maana hii barua mimi wakati mwingine imenifurahisha sana. Maana alisema hivi, akaandikia mwili wake akamwambia, katika maisha yangu ya mbeleni nilifikiri wewe ni mimi. Sasa nimeelewa kabisa kwamba nilipewa wewe ili niweze kuishi ndani yako, tena nikamilishe mambo mengine nikiwa ndani yako. Nilijua kwamba hauendi mbinguni wala jehanamu. Huo ni mwili, anawaambia wewe hutaondoka hapa duniani, na kama haujui utachimbiwa chini ya ardhi na uachwe hapo. Hata mifupa yako itateketea baadaye. Nimeamua kuangalia matendo yako sawasawa ili usinipotoshe mwili. Hujue hautakuwa ukifanya unachotaka, maana hauna mbinguni wala jehanamu. Hautanisukuma na kuniwacha nimeanguka jehanamu. Kuishi kwako hapa ni miaka 120, lakini mimi maana lazima niondoke hapa nikaishi mbinguni milele, sio kama wewe, na jehanamu siendi. Na kama nitaishi nawe kwa miaka 100 na niingie jehanamu kwa sababu unafanya dhambi nikiwa ndani yako bila mimi kukuambia, nitakuwa nimekosa hekima. Chakula kina kufaidi wewe peke yako, kulala ni wewe unafaidika, mimi silali. Pesa sikija ni wewe unatumia zote kwa kujivalisha, kujiongesha, kujipatia manukato, kujipodoa, kujifurahisha, kujitembeza, ili uone, uguze, uonje, usikie na ustarehe kivyako. Mimi nataka chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Nimeamua kuongea na aliyeniumba, upende usipende. Kutoka sasa mwili wangu nitakuzamisha ndani ya neno la Mungu. Hautaniongoza tena wala kuamua mwelekeo wangu. Hautanizuia kuambatana na Mungu wakati wowote. Utaweka neno la Mungu na kuitii muradi usinikozeshe. Utaweka neno la Mungu na kulitii muradi usinikozeshe kwenda kwa Baba aliyeniumba. Hauna cha kupoteza, maana mimi naishi ndani yako. Ndiposa unaweza kuendelea kuwa hai, ujue tu ya kwamba unaitwa maiti nikiondoka. Watu watalia na uchungu, maana nimeondoka, na bila mimi lazima na wakuchimbie kaburi, huwekwe hapo ndani na wakufunikie hapo ndani, alafu utaoza, maana mwisho wako umetimia. Nisikize kwa makini na unitii kikamilifu, maana ukiwa mgumu tutaachana. Asante sana kwa uamuzi wako wa kuambatana nami. Ni mimi wako mpenzi wako, nafsi kwa nguvu za Roho wa Mungu. Hiyo ni barua ambayo ninahitaji ya kwamba uifikirie na uzungumze na moyo wako na uzungumze na mwili wako, uzungumze na nafsi yako na uzungumze na mwili, maana mwili huu una taabu zake. Nataka niombe ili nimalizie kwa sababu za zetu zimeisha, lakini tafakari utakachofanya na mwili, maana lazima upate ushindi na lazima ushinde mwili na mambo yake yote. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neno hili. Tunaomba ya kwamba Bwana, maana tunaishi katika mwili na wakati mwingine mwili umekuwa ni tatizo katika maisha yetu, na kama vile Paulo alisema ya kwamba anatenda yale ambayo hapendi kutenda, nasi wakati mwingine tumefanya mambo ambayo hatupendi. Hivi sasa naomba kwa sababu ya mtazamaji ukamsaidie Kwamba Bwana, kama amepitia kama mambo kama haya, ya kwamba ukampatia ushindi, maana hiyo ndiyo tarajio letu. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe umetusikia na utatutendea, maana unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mimi majina yangu naitwa James Mbotela, ndio mchungaji wa Soul Winning Revival Church. Branch yetu iko Huruma na tunashiriki, tuko na ibada mbili, moja ya Kiingereza ambayo inaanza saa 3, alafu ya Kiswahili inaanza saa 5:30. Katikati ya hizo kunakuwa na Bible study ambayo inachukua kama dakika 30 au zaidi kidogo, kutegemeana na kile ambacho tunafanya. Na tunataka kukukaribisha wewe upate kubarikiwa pamoja nasi. Tuko Huruma, ukitoka Huruma Kona, ukiteremka chini kidogo, una mkono wako wa kushoto unaingilia hapo tu, hiyo ya kwanza. Kanisa letu liko karibu na nyumba ingine pale karibu na Casanova na karibu na nyumba ingine ambayo iko na boosters huko juu za Safaricom. Umekaribishwa uweze kushiriki nasi. Mungu akubariki. Pamoja na hiyo, ukitaka kuhusika katika kazi hii, hapa chini utaona namba ambazo ni za mchungaji, unaweza kupiga namba hizo. Pamoja na hiyo, ukitaka kushiriki katika njia ingine kama matoleo, bado akaunti yetu iko hapa, unaweza kuangalia akaunti hiyo na unaweza kutuma chochote ambacho unasikia kwamba unataka kufanya kazi pamoja nasi. Kwa hivyo ubarikiwe na umekaribishwa sana, na kipindi hiki kitakuwa kikiendelea mara kwa mara. Kwa hivyo ukifuatilia na sisi, ukifuatilia Riverside TV, utapata nafasi ya kuweza kubarikiwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana sana.